Lakini vile vile unapoteza confidence, kujiamini. Unakuwa hujiamini katika mambo yako, ni katika biashara, ni katika kuzungumza, ni katika kuamiliana na watu. Hata ukivaa unajiona tu hupendezi wewe, hata yani kila unalolifanya wewe huna imani ya kwamba umelifanya kwa ufanisi. Ni katika athari. Uraibu ukishaingia, hata ukaletewa Mungu akaruhusu sasa tuwe wake 10, bado utaishi na wake 10, lakini bado utakuwa na muda unakaa faragha utizame. Ndio tukasema jana, mtu hawezi kusema bwana natizama tizama hizi lakini nikioa nitaacha. Hatoacha akishakuwa addicted. Tulisema sasa kijamii kuna mambo mengi. Na kwa nini tuzungumze kuhusu mambo haya? Niwapeni mfano tu dunia inapokwenda sasa hivi. Nendeni mkasome, kwa sababu mambo yote sasa hivi yako wazi kuhusu kitu kinachoitwa sexual tourism, utalii wa ngono. Yaani kuna watalii kwa ajili ya ngono, si watu wanakuja kutizama wanyama. Mwingine sababu kubwa ya kusafiri kwenda Thailand sio kutizama wanyama wala kutizama kingine chochote, unaitwa utalii wa ngono. Hong Kong, Bangkok, Thailand kule na Asia hiyo imekuwa kimbilio kubwa sana la watu kutoka Middle East, kutoka Europe na kutoka maeneo mengine. Mtu atatoka nchi ya Kiarabu, Kuwait, mbio utafikiri kuna Al-Kaaba kule Thailand. Naam, kuna Al-Kaaba fulani anaifuata, anakwenda kurukuu na kusujudi.